Jina lako litukuzwe na kupewa heshima sana. Wewe ni kila kitu chetu. Umeanzisha kila kitu kwenye maisha yetu. Tulivyoumbwa ni wewe, tulivyo navyo ni wewe, maisha yetu yanayoendelea ni wewe. Kila utukuzwe Mungu mwema. Ninaamini utaendelea kutupa ufahamu zaidi kama ulivyompa ufahamu mtumishi wako Habili wakati alipokuwa anatoa sadaka, alikuwa anachagua vilivyo vinono anakuletea wewe, Mungu wa mbinguni. Tutafika mahali hapo, e Bwana, kwa hatua hizi tunazokwenda nazo, kwani wewe ni mkuu sana na ndiwe mpaji wa vitu vyote. Jina lako litukuzwe na kuheshimiwa sana, na sadaka hii Bwana ikapanue kazi yako katika dunia hii. Kwa jina lako takatifu umbariki kila mmoja aliyekutumikia kwa uaminifu, kwa utukufu wako. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie mchungaji anafurahi kukuona. Una katempo, jisikie umefika nyumbani, na mahali hapa Mungu mwenye nyumba yupo. Mwambie mahali hapa Mungu mwenye nyumba yupo, atakuhudumia sana na utarudi nyumbani ukiwa umechangamka, kwa sababu anapenda kuhudumia maisha yako sana, na utarudi nyumbani ukiwa na kicheko. Ukiwa unahitaji kuwezeshwa, atakuwezesha katika kila eneo la maisha yako, nawe utachangamka na kumpa sifa za kudumu Yesu Bwana mkubwa. Amen. Naomba uendelee kusimama hivyo hivyo. Wangapi walikuwepo kwenye mkutano? Ulihudhuria mkutano? Jipongezeni wenyewe. Amen. Lakini jambo la pili, ulikuwepo kwenye mkutano, ulimkaribisha rafiki yako uliyemwombea, uliyefanya naye urafiki, na kwenye mkutano alimpa Yesu Kristo maisha yake, umekuja naye kwenye ibada. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Kama ulikwenda na rafiki yako na rafiki yako alimpa Yesu Kristo maisha yake, na wewe umekuja. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yule ambaye amekuja na rafiki yake leo katika mkutano huu. Amen. Nikuombe wakati unapokwenda kwenye mkutano wa mchana wa leo, na hatutaki kutumia nguvu kubwa sana ya kualika mwinjilisti wa kimataifa kama yule Marekani aje atuhubirie watu wetu. Yeye amejitolea mwenyewe. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo sisi ni kukusanya wale watu wanaokoka basi. Kwamba tuko wengi, hatuko wengi, tuko wachache sana kuliko wale walioko kule duniani mikononi mwa adui. Sasa hatuko wengi. Usifanane na mtu mmoja ambaye alikuwa anafikiri Tanzania ni kubwa. Nilipata hadithi ya mtu mmoja ambaye ni Mzanzibari, alikuwa mwanajeshi wakati wa vita vya Idi Amini. Alisafiri kutoka Zanzibar mpaka Mtukula. Ile safari ya kutoka Zanzibar mpaka Mtukula ilikuwa ni ya muda mrefu. Kumbuka ni wakati ule wa zamani, miaka 70 na kitu, 78. Maana yake safari hiyo ilikuwa ni ndefu kuliko kawaida kulingana na magari waliokuwa wanatumia. Alipofika kule Mtukula akahesabu, ametoka Zanzibar, amevuka, ametoka Dar es Salaam amefika Mwanza, ametoka Mwanza amekwenda mpaka Bukoba, mpaka Mtukula, ameona amesafiri karibu dunia nzima. Akawaambia wenzake, yani tunakapigania haka kaeneo kadogo, mbona ni nchi kubwa kiasi hiki? Si tuachie tu. Yani aliona ni Tanzania ni kubwa mno, yani kwa vile alivyosafiri aliona Tanzania inatisha kubwa sana. Yani wanataka kaka kipande kadogo tu ndio tumekuja kupigania, si tukaache tu tuwagawie. Hakujua ya kwamba ukiwa mkubwa unahitaji kuwa mkubwa zaidi. Ukiwa mkubwa unahitaji kuwa mkubwa zaidi. Sisi tumeshakuwa wakubwa, tunahitaji kuwa wakubwa zaidi, kwa sababu hatutakiwi kuwa wadogo tena, tunatakiwa kuwa wakubwa zaidi. Amen. Kwa hiyo hakikisha unaleta watu watakaookoka leo. Jumapili ijayo tutakuwa na sherehe maalum ya kusherehekea hao waliokoka kwenye mkutano. Na tunataka mwaka ujao tunapoingia kwenye Family Day na wao wawe sehemu ya familia ya Jerusalem Temple, wapate nafasi ya kushangilia na kumtukuza Mungu pamoja na sisi, familia inayozidishwa, familia ya Jerusalem Temple. Amen. Familia yetu ni familia inayozidi. Hatukumbe tutakuwa tunajigundua kwamba tukumbe tuko wachache kabisa.
Labda hapo ndipo tutashtuka na kuona haja ya kuwaleta watu wengi kwa spidi kwa Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mengi. Na rafiki yangu wa miaka mingi, yeye pamoja na mke wake tulisoma nao chuo cha Biblia pale Dodoma. Tulimaliza kwa pamoja, tulianza nao na tukamaliza. Nafikiri mke wake alitangulia kwetu. Alitutangulia nafikiri mwaka mmoja. Kwa hiyo tulimaliza mwaka wa 88 chuo cha Biblia mwezi wa 11. Na toka wakati huo, wakati huo alikuwa Kigoma, alikuwa mshirika kule Kigoma, na baadaye Mungu alimpa nafasi ya kuja Dodoma kuanza huduma katika mazingira yasiyoeleweka. Lakini sasa hivi ni miongoni mwa wachungaji wa makanisa makubwa pale Dodoma. Tena si tu makubwa, makanisa makubwa ya maana katika jiji la Dodoma. Na yeye ndiye amejenga jengo zuri kuliko makanisa yote yaliyotangulia pale Dodoma alipoanzisha kanisa na kuanza huduma. Na Mungu amembariki pamoja na kanisa lake, na sasa hivi ni kanisa la watu wakubwa, wale washirika wakubwa wa Dodoma, wale waliohamia kutoka Dar es Salaam kuhamia Dodoma, hao washirika wengi wale wakubwa wa wizarani sijui wapi, hao ndio washirika wake pale kanisani. Na kwa sababu ya urafiki tunawasiliana sana sana sana. Wakati kuna kipindi fulani mtoto wake alikuwa anakuja kusoma huku, mpwa wake ambaye alikuwa anamlea, ninyi mnafahamu hasa hawa huku tulikuwa tunamuita Emmanuel Timothy. Emmanuel amekuwa pamoja na sisi kwa muda mrefu na alikuwa mtoto kwangu, anaishi nyumbani, anasoma lakini anakaa nyumbani. Akikaa kule ni kwa sababu tu ya discussion, wakishafunga anakaa nyumbani muda wa kutosha, alafu anarudi Dodoma. Na hata baada ya kumaliza amekuja amekaa pamoja na sisi kwa muda wa kutosha, baadaye akarudi Dodoma, na sasa yuko pale kanisani kwake anaendelea na huduma. Na yeye leo ni mara yake ya kwanza kuhudhuria ibada pamoja na sisi. Mara zote amekuwa akipita tu, tunakutana, tunasalimiana, anapita anaenda kwenye huduma mazingira mengine au kwenye mikutano ya kichungaji. Lakini nimefurahi sana kwamba awamu hii amenipa nafasi ya kuja kufanya ibada pamoja na sisi na atatuhudumia pia. Uliwasikia wale wageni walikuwa wanasema sisi ndio wenyeji wa huu mkutano. Ni kweli kabisa, kwa sababu wale watu walikuwa hawaijui Mbeya, hawamfahamu mtu yeyote Mbeya, ila huyu baba ndiye aliyesababisha wanifahamu mimi. Aliwapa namba zangu baada ya kuwaeleza kwamba nina rafiki yangu Mbeya ambaye anaweza kawapokea mkaendesha mkutano. Kwa hiyo mkutano huu uliangukia mikononi mwangu kwanza, halafu nikawashirikisha viongozi wa CPCT mkoa na wilaya, ndio wakaanza maandalizi ya mkutano. Kwa hiyo walivyokuwa wanasema sisi ni wenyeji wa mkutano, walikuwa wako sahihi. Sasa nafahamu shida anayokuwa nayo mwenyeji, anaweza akakosa vitu vyote, neema ikamjia baadaye. Ni kwa mfano kwenye ule mkutano mimi sina utulivu kwa sababu ya huo huo wenyeji, mara niende huku, mara niende huku, mara niende huku, mara niende huku. Kwa ule muda wa kutulia na kusikia kila kitu kinachoendelea hamna, ila najua baraka yangu iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninyi inawezekana mmekumbana na changamoto hizo, lakini kwa kweli leo tunapomalizia tuhakikishe tunakusanya kila kitu ambacho Mungu atatusaidia kukusanya, ili Jumapili ijayo tuwe na sherehe ya nguvu ya kuwapokea watu ambao wameokoka kwenye ule mkutano. Jerusalem Temple watakuja kwa kuchagua, sio kwa kulazimishwa, kwa sababu hapa Mungu yupo anatembea na kufanya mabadiliko makubwa ya maisha ya wanadamu. Haleluya! Wakati huu sasa naomba, nawaona watu wengine wamekaa kama mgonjwa, sasa simama, maana wanakwenda kupona. Kubwa wakati mtumishi wa Mungu Dr. Vedasto anapokuja hapa madhabahuni kutuletea huduma ya neno.
Amen. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mwambie kilichonishangaza asubuhi ya leo ni jinsi ulivyomfanania baba yako. Sababu umemfanania sana baba yako.
Baba yako wa mbinguni. Hebu mwambie umemfanania sana baba yako wa mbinguni. Kwa mfano wa nani? Na kwa sura ya nani? Sasa kama tumeumbwa kwa mfano wangu wa karibu sana. Sana. Sana sana sana. Wapi? Nikawaza Mbeya. Wakasema sasa Mbeya tunapeleka kwa nani? Nikasema nina rafiki kipenzi wa moyo wangu, rafiki wa karibu ninayempenda sana. Huyo ni mtu mwaminifu. Na ni kweli nikamtuma kijana wangu na pamoja na wageni wakakutana na mchungaji Edison Mwajunga. Na wale watu wamekuwa wakiniambia kila siku kwambia mshukuru sana mchungaji Edison Mwajunga. Ni mtu mwaminifu na mwadilifu mno. Hatujui ingekuwaje. Kila wakati, hata jana nilikuwa nimekaa na mhubiri mwenyewe kwa sababu amepata taarifa za Edison Mwajunga, akasema asante sana kwa kutupatia Mwajunga. Amen. Kabla sijahubiri, iPad yangu ikizima mimi nitahubiri tu. Najua nilisahau kucharge. Hivi vitu vya ovyo sana. Tunajua tunatakiwa tutumie Biblia zetu zile zenyewe. Mimi na mchungaji Edison Mwajunga tuliendaga Israel. Mimi ndio nilisema rafiki, mimi mwenzako nimekuwa nikienda Israeli sana. Wewe ni mtu mkubwa wa Mungu. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Hebu twende tukaione nchi takatifu. Twende, twende. Akashawishika tukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda tukaenjoy mema ya Bwana, tukafurahi. Tukatamani tuhamie huko. Lakini ikatokea tukakumbuka Jerusalem Temple na pale Upendo Dodoma, tukasema turudi. Lakini tuliwakumbuka wake zetu hatukwenda nao. Sasa safari hii tena ilikuwa niwe Israeli wakati huu, mimi na mke wangu. Na Mungu ametupa neema ya kupata tumepata ufadhili. Lakini huu ufadhili tunachangia kidogo. Tunaanza safari yetu, tunaanzia Misri. Ilikuwa tu Israeli tu sasa hivi, lakini tukachelewesha kwa sababu ya jambo, tuna visa na kila kitu. Lakini nilipokuja hapa, alafu leo asubuhi makaribisho ya rafiki yangu na mke wake na uzuri wa kanisa lake na upendo wao kwangu, kitoto kichanga kikaruka tumboni tena. Nikaanza kushawishika, nikaanza kuropoka, nikajiropokea, nikasema jamani, pamoja na ufadhili ule nimeshawagomea watu wengine, kwa sababu ni ufadhili mpaka upate unahitaji kazi ya ziada. Tunaenda kuanzia safari kama wana wa Israeli walivyoanza Misri. Mnakuja na jangwa lote hilo, mnapanda mlima Sinai, mnakwenda Horebu, mnakwenda, mnakuja, mnapita jangwa la Sini, mnapita, mnafika Rafidimu, mnavuka mpaka mnakuja kuingia Israeli. Mnaenda kila eneo la Israeli. Wiki ni siku 10, mnalala kwenye hoteli ya 5 star, anajua. Sasa ingehitajika tulipe hela nyingi sana. Lakini kwa sababu ya ufadhili ambao mimi nimeupata, nikasema angalau kwa sababu mimi naenda na mke wangu, nikienda na Mwajunga na mke wake hawatakaa wanisahau katika maisha yao. Upendo utaongezeka kama upendo wa Daudi na Jonathan, si ndio eti? Sasa watachangia kidogo tu. Unajua badala labda ya kulipa kila mtu milioni 5, labda unaweza kulipa milioni 3 tu. Sasa mtakachokifanya ninyi kama kanisa, mtawapa tu dola 2,820. Kwa hiyo itakuwa ndio nauli yao ya kwenda na kurudi, kula na kunywa na kushiba na kusaza, kulala kwenye hoteli nzuri na kunena kwa lugha. Lakini ile hela nyingine Yote nitakuwa nimeipata kupitia ufadhili ambao mimi nimeupata. Kwa hiyo nitakuwa nimewaingiza Edison na mke wake, alafu mimi na mke wangu. Sema amina. Kuna watu wenye wivu ambao hawajui siri. Ukimtakia mchungaji wako mema, yale mema unayomfikiria mchungaji wako yanakurudia mara mbili kila wakati. Yale wewe yatakuwa yanarudi kwako mara mbili, double portion. Unanisikiliza? Sasa ngoja nitaenda kufundisha alafu ni Kiswahili, hii Kiswahili ninapofundisha kwenye lugha ya Kiswahili, hata nikichukua muda wote hakuna atakayenipiga jiwe wala hakuna atakayenifukuza, lakini mimi nitaji nzuri ya kipekee, nzuri mno. Alafu mna utaratibu, utashangaa kama zaidi ya wazungu nafikiri. Hata wanaopewa kuomba, wakiombea sadaka wanaomba kwa muda mfupi usiozidi dakika 3. Kwa sababu kuna watu wengine akipewa kuombea chakula mpaka chakula kinapoa. Mmewahi kuona watu wa jinsi hiyo? Chakula. Sasa leo kwa muda wangu nilioupewa, lakini pia mwakani mchungaji Edison Mwajunga atakuwa akihudumia kanisani kwetu pale Dodoma. Ni marafiki wa muda mrefu. Miaka 35 sio muda mfupi eti jamani. Ni miaka mingi, hatugombanagi, ni kusalimiana, afu tunacheka, tunaanza kujikumbusha mambo ya ujana kule shuleni, ya chuoni. Anasema wewe hukuja hapa kwa kukula tu, wewe hukuja hapa kwa kunenepa. Tulikuwa mzungu alikuwa anatuambia sisi, tunaenda kumwambia bwana tupe chakula tushibe. Anasema hamkuja hapa kwa kunenepa, hamkuja hapa. Sasa sisi Kwa hiyo Edison Mwajunga simuone ni rafiki yangu wa kweli kweli. Eshama yuko pale, alikuja pale kanisani akafika akasema, wewe sikiza, mimi ni baba yako. Na usifikiri nikikusikia unaabudu kanisa lingine hapa Dodoma, we imekula kwako. Kwa hiyo najua kwamba watoto wake ni watoto wangu na watoto wangu ni watoto wake, washirika wake ni washirika wangu na washirika wangu ni washirika wake. Nimemwambia kwamba siku ya ufunguzi wa kanisa, wewe tu tutaweza kufanya gharama yetu. Naweza kuwalipia washirika wangu kwa ya yangu, nikawapa nikawaweka kwenye costa, nikasema kaimbeni kwa Mwajunga. Ninyi si mna ndizi zimejaa viazi vya Mbeya vimejaa kila upande, mtashindwa kuwapa viazi vya Mbeya? Na zile ndizi zilizojaa mtashindwa kuwapa? Mimi nikishawapa usafiri kuna sababu gani tena ya kuwakatalia? Haya, hiyo imepita hiyo. Basi ngojea nianze sasa kufundisha maneno ya Mungu. Hebu mtu mmoja anifungulie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 4 na 11. Leo utabarikiwa na nitakuombea. Ninajua kwamba Mungu ana makusudi makubwa na maisha yako. Na nitakupa kidogo shuhuda za maisha yangu kwa sababu wengi hawanifahamu. Wengine wamenisikia tu lakini hawajawahi kusikia historia ya maisha yetu. Nimemtumikia Mungu sasa hivi kwenye uchungaji miaka 38 na nimekuwa MTAG wa miaka 42. Tangia niokoke kwenye kanisa la TAG, na Mungu ametupa neema ya kuendelea kumtumikia vema. Naijua TAG na ujua Upentekoste. Nilipotoka kwenye dini yangu ya Uislamu nilikuja kuokokea kwenye kanisa la TAG. Niliuchukia Ukristo na maana nilijua ni kitu cha kipumbavu cha kijinga ambacho hakijawahi kutokea, ukafiri usiokuwa wa maana kabisa. Majitu mazima, wanaume wazima wanalia mbele ya wanawake. Kumbe mimi nikafikiri wanalia, kumbe wanajazwa na Roho Mtakatifu, mimi sikujua. Kwa hiyo niliwadharau, Lakini Mungu aliniokoa nikiwa nimeenda kuwapiga Wakristo mawe kwenye mkesha na mayaivinza usiku. Kwa hiyo mimi niliokolewa kama Sauli. Sasa mimi naupenda Ukristo, naupenda Upentekoste. Mimi huwa na washangaji wengine wamezaliwa kwenye Ukristo lakini kama vile hawaujalijali hivi. Mimi naonaga sisi tuliotoka kwenye Uislamu tunauheshimu Ukristo kuliko nyie mliozaliwa kwenye Ukristo. Kuna Muislamu mwenzangu aliyoko hapa. Amen.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake.